Now, officers from the National Environment Management Authority, NEMA, faced resistance in Owino Uhuru, Mombasa County, where residents rejected a planned cleanup exercise. The effort was in response to lead contamination in the area, but locals say they have lost confidence in NEMA's ability to carry out the remediation effectively.
Hivi ndio kuendelea. Ndio maana
For over a decade, Owino Uhuru residents has lived with the devastating consequences of lead poisoning and invisible crisis that took life, shattered families and exposed a community to long-term health risks. The contamination allegedly from a non-defunct lead smelting factory has left behind not only physical scars, but a deep mistrust of institutes. Although the court ordered a clean-up and compensation, many residents feel that justice has been delayed, if not denied, promoting them to reject NEMA recent intervention.
Kupatiwa hapa hivi kweli, hivi ndio kuendelea. Ndio maana.
2 weeks ago, a multi-agency team led by NEMA held a public baraza with residents of Owino Uhuru at Uwanja wa Ndege in Mombasa County. The aim was to brief the community on forthcoming environmental cleanup operation. However, NEMA efforts were met with strong resistance, with residents ejecting the officers, citing a lack of trust in the authority.
Official wa Center Justice and Environmental Action walikuja kufanya planning na vile wanaanza ndio hao wakajitokeza. Sasa sisi tunashangaa ni wangapi watafanya hii kazi. By the way, hatuna imani na NEMA. Manake NEMA nafikiri ndio walifanya hizi mambo za sumu hapa. Na NEMA pia ndio wamerudi kotini ku appeal. Na NEMA pia ndio wamederail from 2020 up to 2024 waamuzi umefanya hakuna kitu walifanya.
Leo hii ndio tunaona wakija ati wanakuja kufanya kazi kutoka kwa court order, na sisi wenyewe hawajatupatia hiyo court order. Sisi wenyewe watu wa Owino Uhuru tuna court order, ndio hii yenye tumepewa kuanzia tarehe 4 mwezi wa 4 2025, ndio walipeleka ripoti kwa appeal kotini na wamepewa within 14.
Speaking from NEMA's office in Mombasa, the organization director of Compliance and Enforcement, Robert Orino, said they will submit a report to the court and wait for the court decision on the matter.
Wakati tulikuwa na mikakati ya kusafisha mahali pale vile tulikuwa tumepanga, ndio walienda court. Sasa na kesi wakati ilikuwa court, hakuna kitu tungeweza kufanya kwa sababu wangesema ya kwamba tunaficha evidence. So tuliachilia kazi ya koti iendelee mpaka imalizike, na sasa imemalizika, imepata wale wako na lawama, hata sisi tukiwemo, na imesema ya kwamba tufanye vile imesema, na sisi kama watiifu wa serikali ama wa sheria tunafanya exactly vile sheria inasema. Sasa wakituzuia kufanya vile sheria inasema, si tutarudi pale pale mahali tuliambiwa tufanye, tufuate vile walisema. So ndio unaona sisi hatuna shida yoyote na mtu yoyote.
NEMA were asked to clean Owino Uhuru by the Senate, they refused. They were asked by Parliament, they refused. We petitioned them, they refused. So this is not the first time that NEMA is hearing about remediation. We've been at it for 10 good years with NEMA. And therefore, at this moment, we don't see the emergency that NEMA is trying to say there's an emergency. When the community was poisoned within 2009 and 2014, and they failed to do anything from 2014 until today, that is 10 years. Suddenly, there's an emergency, and NEMA needs to clean the Owino Uhuru community very fast. They need to comply with the court ruling. That is not true.
However, the resident has expressed frustration over delay by NEMA in conducting cleanup despite several lead pollution. They have suggested that if NEMA is not ready to carry out the task, the Center for Justice, Governance and Environmental Action, CJEA, should be allowed to take over the operation instead. Rael Makona, KUTV.